Nilisema ile ya kupeleka kahawa nje ina athari kubwa, kama alivyotukumbusha mzee wetu Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwenye mkutano uliopita wa jukwaa hili uliofanyika Kampala, kwenye mnyororo wa thamani wa kahawa duniani unaokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 500, Afrika inaambulia asilimia 0.5, 0.5 ya bilioni 500 ya biashara ya kahawa duniani, yaani takriban dola za Marekani bilioni 2.5. Kwa maneno mengine, zaidi ya asilimia 90 ya mapato yanayotokana na kahawa inayozalishwa katika bara la Afrika inakwenda nje ya bara letu la Afrika. Wazalishaji ni sisi, lakini faida inakwenda kwengine, na sisi tunabakia Afrika kama shamba tu, kwamba kuna watu kule wana shamba lao Afrika, kazi yetu ni kuwalimia, kuwavunia, tuwapelekee wafanye processing alafu waturudishie, kama tunavyofanya kwenye pamba na mazao mengine. Kwa hiyo hii inabidi tuitazame vizuri kama Waafrika na lazima tubadilike. Changamoto hii ni ya kimkakati. Kwa hiyo sioni namna tunaweza kutatuliwa bila maamuzi yetu na jitihada zetu za pamoja kama hivi tunavyofanya. Changamoto ya tatu ni kiwango kidogo cha biashara baina ya nchi za Afrika zenyewe. Licha ya kundi letu hili kuwa wazalishaji wakubwa wa kahawa na zaidi ya asilimia 90 ya kahawa hiyo kusafirishwa nje ya Afrika, ukweli pia ni kuwa zipo nchi kadhaa barani Afrika ambazo ni waagizaji wakubwa wa kahawa ndani ya Afrika yetu, lakini trading haifanywi kati ya nchi zetu za Kiafrika. Trading ni kwamba nchi za Afrika tunazalisha, tunapelekea matajiri, wanaongeza thamani, wana process, alafu nchi zetu za Afrika zinaagiza kutoka kule kwa wingi sana. Sasa hapo tumepoteza fursa nzuri sana ya kiuchumi ndani ya bara letu. Ni vyema tukakaa na kufikiria jinsi ya kuzalisha kahawa, kuiongezea thamani na tukauziana baina yetu. Sasa hapa kama Waafrika, lile azimio letu la biashara huru kwa Afrika, hapa lazima tusimame vizuri, tulifanyie kazi na tuweze kuuziana wenyewe ndani ya bara la Afrika. Nchi za Afrika zinazoagiza kahawa yao kutoka nchi za nje au nchi nje ya bara la Afrika takriban magunia milioni 12.3, sawa na asilimia 12 ya kahawa yote iliyoongezewa thamani duniani. Hivyo ni dhahiri kuwa pamoja na soko la kahawa duniani naloendelea kukua, pia lipo soko zuri la kahawa iliyosindikwa katika bara letu la Afrika ambao tunaweza tukalitumia na tukafanyiana biashara. Waheshimiwa viongozi, licha ya changamoto hizo, faraja ninayoipata ni kwamba tayari tumeanza kupiga hatua katika kukabiliana nazo. Moja, tumeanzisha jukwaa hili la wakuu wa nchi kuangazia uendelezaji wa tasnia ya kahawa, hususan katika kipindi hiki ambacho zao hili linakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Pili, tumefanikiwa kuingiza zao la kahawa kwenye mazao ya kimkakati ya Umoja wa Afrika. Hizi ni hatua muhimu katika kuanza kurejesha hadhi ya Afrika kwenye tasnia ya kahawa, na huu ni mwanzo tu. Tuna mengi ya kufanya ili kweli kurudisha hadhi yetu katika uzalishaji wa zao la kahawa.